Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Jina langu ni Filipo Josephat Kizale, ni kukaribishe tuyajue machache yaliyoandikwa ndani ya gazeti la kanisa, gazeti Kiongozi la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Katika gazeti hili ikiwa leo ni Ijumaa ya Mei 3 mwaka 2024, ni kukaribishe sana katika chaneli yako ya uinjilishaji. Jina langu ni Filipo Josephat Kizale. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Kiongozi wanasema mkutano wa maparoko duniani wafanyika Vatican. Mkutano wa maparoko duniani wafanyika Vatican ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukiwa umekolezwa na wino mweusi. Tanzania yawakilishwa na mapadri Maliva na Padri Makubi. Ni mwendelezo wa sinodi ya maaskofu. Ulawiti kwa watoto wa kiume unaongezeka, itungwe sheria ya kuwalinda, ndivyo linavyosema gazeti Kiongozi, ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Kiongozi. Mfumuko wa bei watishia balaa la njaa Ulanga. Mfumuko wa bei watishia balaa la njaa Ulanga ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Karibu sasa tutazame kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili. Padri Mjingwa adhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri nchini Italia. Ni Padri Richard Mjingwa CPPS wa shirika la wamishonari wa damu azizi ya Yesu ameadhimisha jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadri Aprili 27 mwaka huu katika chuo kikuu cha Mtakatifu Paulo Roma nchini Italia. Jimbo Kuu Tabora lapata padri mpya na mashemasi 9. Ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Kiongozi. Askofu Nyaia azindua kituo cha watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu. Ni askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Mfumuko wa bei watishia balaa la njaa ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Kiongozi, kama nilivyokujuza ukurasa wa mbele wa gazeti la Kiongozi. Ukurasa wa nne wa gazeti hili, mkutano wa maparoko duniani wafanyika nchini Vatican kama nilivyokueleza ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa huu huu wa nne, ulawiti kwa watoto wa kiume unaongezeka, itungwe sheria ya kuwalinda. Ukurasa wa nne wa gazeti hili la Kiongozi. Biteko asisitiza umuhimu wa elimu usalama mahali pa kazi. Ukurasa wa tano wa gazeti la Kiongozi. Serikali yazitaka shule binafsi zingatie maadili na miongozo iliyowekwa. Ni ukurasa wa tano wa gazeti Kiongozi la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Kauli shairi tafakari, tuchukue tahadhari ya mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Lakini katika shairi kama ningeumbwa ni shairi ambalo limeandikwa na Frateli Emilian Samson Mahinya wa seminari kuu ya Peramiho Songea. Upendo ni utambulisho wa Mkristo ni tafakari ya wiki ikaandikwa naye Richard Tiganya. Lakini pia kuna chemsha bongo hapa ikiwa inaelezea mambo ya maandiko matakatifu pamoja na dondoo mbalimbali za kujaza chemsha bongo hii. Miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, wanaume vijana tushiriki jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ndivyo tunavyoambiwa katika Nionavyo Mimi iliyoandikwa na Pasco Mwanache. Ukurasa wa 8 wa gazeti hili tunakutana na habari inayosema hali halisi ya familia wakati huu. Hali halisi ya familia wakati huu ikiandikwa naye Pasco Mwanache. Lakini mwezi Mei ni mwezi wa Bikira Maria, nafasi ya Bikira Maria katika mapambano ya maisha ya kiroho ni ukurasa wa 9 wa gazeti hili, ambayo ni makala nzuri kabisa ikielezea nafasi ya Bikira Maria katika mapambano ya maisha ya kiroho sehemu ya pili, ukurasa huu wa 9. Lakini ukurasa wa 10 tunakutana na makala nzuri yake Padri Titus Amigu, padri wa jimbo Katoliki la Lindi na mwanateolojia mbobezi ndani ya kanisa Katoliki, akiandika hoja za kibiblia akisema ushahidi wa kuwa Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Ushahidi wa kuwa Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Tunaelezwa hapa na Father Amigo katika makala yake. Ukurasa wa 11 tunakutana na liturujia, maana ya liturujia sehemu ya 4, neno liturujia katika matumizi ya Biblia, akiandika Padri Clement Kihio, mkuu wa idara ya liturujia ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Ukurasa wa 12 wa gazeti la Kiongozi, zifahamu nguzo 4 za malezi katika familia, Zifahamu nguzo nne za malezi katika familia. Ukurasa wa 13. Kwa Mkristo anayetarajia ufufuko wake, kaburi si nyumba ya milele. Kwa Mkristo anayetarajia ufufuko wake, kaburi si nyumba ya milele. Ukurasa wa 14, maswali ni nusu ya majibu, ni kapu la Yesu, kiandikwa naye Padri Faustin Kamugisha wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Lakini katika picha mbalimbali zinazoonekana hapa ukurasa wa 15, mtazamaji, tunaona matukio mbalimbali ya picha akimuonesha askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba OSA akiwa na mapadri wa mistranti pamoja na wanaume wa Katoliki katika misa ya Wakadei iliyofanyika katika kituo cha hija cha Pugu. Picha hii ikiwa imepigwa naye Filipo Josephat. Mimi hapa. Kuna picha pia ikimuonesha askofu wa Jimbo Katoliki la Bunda Mhashamu Simon Masondole ambaye ni mwenyekiti wa liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania akiwa pamoja na naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Father Chesco Msaga pamoja na mwenyekiti wa idara pamoja na mkuu wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Clement Kihio katika kikao cha wakurugenzi wa liturujia wa majimbo, kikao hicho ambacho kilifanyika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na chini yake kuna picha ya pamoja hiyo ya wakurugenzi wa liturujia majimbo pamoja na Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole pamoja na naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Lakini pia kuna picha inamuonesha paroko anayemaliza muda wake katika parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Yombo Dovya, Padri Kamili Niolai akiwa anapongezana pamoja na paroko mpya wa parokia hiyo Padri Innocent Gwalasa. Picha hii ikiwa imepigwa na Filipo Josephat. Na matukio mbalimbali yakiwemo ya kamati ya muziki mtakatifu, namuona Bernard Mkasa pamoja na wengine, kamati hii ya muziki mtakatifu wakiwa wamepiga picha pamoja na Baba Masondole ambaye ni mwenyekiti wa liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ukurasa wa mwisho kabisa ni ukurasa wa habari za michezo na burudani. Soka ndivyo lilivyo, changamoto chanzo cha dira mpya Simba Sports Club. Soka ndivyo lilivyo, changamoto ya chanzo cha dira mpya Simba Sports Club. Kafu bandi bandua nchini Misri, ndivyo habari hiyo inavyotuambia ikiwa imeandikwa naye Brown Sunza. Kufika hapo mtazamaji, ndio mwisho wa kukuletea dondoo hizi za magazeti ndani ya kanisa Katoliki. Gazeti hili la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linapatikana kwa shilingi 1000 tu. Ni vema ukajipatia kopi yako na ukapata kuimarisha imani yako kwa mafundisho mbalimbali. Mimi ni Filipo Josephat Kizale, hadi wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.